Hello guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? So siku hizi nimekuwa mvivu sana kufanya video kwa sababu ni kipindi cha jua, so muda mwingi sana nakuwa nje. Nikirudi nyumbani nakuwa naona uvivu hata kufanya video. Anyway guys, so leo nimeona nifanye hii video ndogo kwa sababu kuna mtu ameniuliza swali, nikampromise, nikamwambia nitafanya video usijali.
Elimu yoyote, mimi sina degree, mimi sina masters, mimi sina diploma, unaona? Ehe, kwa hiyo nimekuja Mama Franjo, naomba unisaidie, nafanyaje fanyaje, nataka nije Ujerumani. Sitaki kwenda Poland au sina gharama za kulipia kwa ajili ya Poland. Nataka nije lakini Ujerumani. Nifanyeje ili niweze kuja Ujerumani na sina elimu? Yes guys, so ndio maana nikaona okay, watu wengi huwa na wajibu, lakini inakuwa sasa inachosha kwa sababu kila mtu namjibu, kila mtu anaweza kumuelezea, kila mtu muelezee. Kwa wiki hii peke yake nimeelezea sijui watu wangapi sikumbuki. So nikaona isiwe tabu, acha nifanye video fupi sana kuelezea kwamba kama wewe una mtu huna elimu ufanye nini ili uweze kuja Ujerumani au una chance gani ya kuja Ujerumani. Ndio sababu nimeamua nifanye hii video. Yes, kwa wale wenzangu ambao hawana elimu na wanataka kuja Ujerumani, kwa mimi binafsi njia ambayo huwa nawashauri siku zote ya kutumia ni njia ya kuja kwa ajili ya kazi za kujitolea au volunteer work. Nimeshawahi kuongelea video lakini watu wengi sijui kwamba labda mle niliongea lugha ngumu kidogo watu wakuelewa au vipi. So but kuanzia wiki hii nimekuwa naongea na watu, mtu ananiambia Mama Franjo sina elimu, nataka nije Ujerumani, naanza kumshauri okay. Ndio nikaona okay, acha nifanye basi video, na nadhani kule labda niliongea lugha ngumu sikueleweka, acha niweke hii title kwamba sina elimu, nataka kuja Ujerumani au nataka kuja Ulaya, labda mtu ataelewa namaanisha nini. Ehe, sasa sifa gani uwe nazo kama wewe huna elimu, huna degree? Kwa sababu kwenye ile video nyingine nilisema Wajerumani wanataka watu lakini wenye degree, wenye masters, wenye diploma, wenye vocational training. Sasa kitu gani ufanye au sifa gani ndiko uwe nazo kama wewe hauna elimu yoyote, una elimu yoyote ile una, hata kama hujafika la saba, potelea mbali, kama una potelea mbali, sawa. Kitu gani ufanye ili uje ufanye kazi Ujerumani? Kitu cha kwanza unatakiwa ukasome lugha ya Kijerumani. Yes guys, hiko ndio kitu pekee kinachoweza kukuokoa kama wewe upo Tanzania unataka kuja kufanya kazi Ujerumani, kama upo Kenya, kama uko wapi Kongo, kama uko popote pale ulipo unataka kuja Ujerumani, huna elimu na huna hela ya kulipia Poland, kutafutiwa kazi Poland, mimi nakushauri kasome Kijerumani. Kasome Kijerumani kozi ya tatu, kozi tatu. Kozi ya kwanza inaitwa A1, kozi ya pili inaitwa A2, kozi ya tatu inaitwa B1. Wanamaanisha nini? A1 yani ni A1, niandika yani A1 kozi ya kwanza Kijerumani. Ukimaliza, ukifaulu, ufanye mtihani, utafaulu, utaenda A2. Ukimaliza utafanya mtihani, utafaulu, utaenda B1. Umeona? Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwenye kazi za kuvolunteer ambazo unaweza ukapata, mimi nazoongelea ni kwamba kuna wengine watakwambia tunataka mtu awe na level ya A2. Kuna wengine watakwambia tunataka B1. So mimi nachoona kwa mtu, nachoweza kumshauri mtu akija haraka haraka ni bora ukasoma kabisa B1. Ukisoma B1, yani hata kutafuta visa, umenielewa? Hata utakapoenda kuomba visa, yani ni moja kwa moja wanakupa. Umeona? Kwa sababu wewe ni wa kwao. Sio nisemaje? Hamna kitu wanathamini Wajerumani kama kuona mtu ana integrate. Yaani mtu anajichanganya kwenye society yao. Unajichanganya vipi? Naona kwa kusoma lugha yao, kupenda lugha yao. Yaani wakiona mtu unaongea lugha yao au hata kama unakosea, yani ukosee vitu unavyoweza, lakini una ile juhudi kwamba umesoma, unaona umefaulu mtihani wako kama ni level hii inayoongelea ya B1 au hata A2, wanaona kwamba wewe mtu kweli una focus, kwamba kweli unataka kufanya kitu Ujerumani. Wenzetu wengi wa Kenya, ingieni YouTube. Mimi huwa sometimes nashangaa. Unakuta mtu anakwambia Mama Franjo, hivi kweli hizi kazi za Poland zipo? Mama Franjo, hivi kweli vitu unavyoongea ni vya kweli? Guys, tuko karne ya 21, eh? Hatuko kwa karne zile sijui enzi za miaka sijui miaka 80 sijui 90 huko kwa wisi. Tuko karne ya 21. Ukiona mimi nimeongea kitu chochote, ukiona na wasiwasi Mama Franjo anatudanganya, wewe chukua kile kitu nilichoongelea, ingiza YouTube.
Au ingiza Google utapata information zote. Mfano kama kazi za Poland, wewe ingiza tu factory work in Poland. Hapa YouTube utakuta po watu wanafanya vlog, wa Filipino, wa Hindi, sijui Waganda wamejaa, wenzetu wanapata chance kwenye hizi kazi za Poland. Wamejaa huko Poland, wa Filipino, wa Hindi, Waganda wamejaa. Yaani sio hata niseme nini. Lakini Mtanzania anaanza yani Poland siku hizi wanatua mtu tu from nowhere, huna hata elimu, una nini wakuchukue. Guys, dunia imebadilika. Dunia imebadilika. Ulaya yote sasa hivi, kila nchi Ulaya inatafuta wafanya kazi. Yaani dunia imebadilika. Hii dunia sasa hivi sio ile kipindi mimi nakuja Ujerumani miaka 10 iliyopita. Tofauti kabisa. Umeona? Yaani ilikuwa ni kitu hakiwezekana, lakini sasa hivi kila kitu kimewezekana. Dunia yani kama vile kwanza utandawazi ndio hivyo inazidi kukua. Yes guys, kwa hiyo dunia imebadilika. Yaani ukiona mimi naongelea kitu hapa chochote kile, wewe kama hii naongelea size volunteer, qualification zake, ingia Google. Google. Yaani watu wana Google lakini sielewi wanaitumia Google kwa ajili ya wana search vitu gani. Kwa sababu kila kitu sasa hivi kipo online. Kila kitu kipo online, vimejaa. Yaani kazi ni kukitafuta kitu na kukipata na kukisoma. Basi dunia imebadilika, imefunguka. Yaani chance ambazo zipo sasa hizi sio kama miaka 90, miaka 80 kama zilikuwa hazikuwepo. Anyway guys, tuende moja kwa moja ambapo kwenye topic ambayo nilikuwa naongelea, nisitoke mbali sana maana kama nilivyosema video hii sitaki iwe ndefu sana. Kwa hiyo mimi huwa nashauri watu wasome mpaka B1, kwa sababu ukisoma mpaka B1 una chance kubwa sana kwanza kwenye kupata hizi kazi za kujitolea, lakini pia kwenye kupata visa. Yes, sasa tuanze. Kwa hizi lugha unaweza kusoma wapi? Lugha ya Kijerumani unaweza kusoma Goethe Tanzania. Hapo hapo Tanzania Goethe. Kuna Goethe Institute iko ambayo ni chuo chao cha lugha ya Kijerumani kipo Goethe Institute, kipo maeneo ya Upanga nafikiri. Yes. Kwa hiyo level kama nilivyosema ya kwanza, ya pili na hii ya tatu. Sasa basi bei yake ni bei gani lugha? Kwa sababu lazima nimalizie maelezo yote ili muweze kuelewa. Hizi lugha kila kozi moja nimejaribu kuangalia online, lakini unaweza ukaenda mwenyewe Goethe pale ukaulizia bei gani. Kwa mimi nilivyoona online, gharama yake kwa kozi moja ni 600,000. Yes guys, kozi moja 600,000. Na muda gani unasoma kozi moja? Unasoma kwa wiki 8 ambayo ni sawa na miezi 2. Kwa hiyo kozi ya kwanza 600,000, kozi ya pili 600,000 na kozi ya tatu 600,000. Kila kozi miezi miwili miwili. Kwa hiyo kozi lugha zote hizi tatu unasoma kwa muda wa miezi 6. Kwa ndani ya miezi 6, kama hela unayo ya kusoma hii lugha kwa moja kwa moja, unakuwa ushajimalizia na una chance kubwa ya kuja Ujerumani. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, kama hela una unafanyeje? Kama hela una ujipange. Ukishajipanga, soma kozi ya kwanza ambayo ni A1 au A1 wenyewe wanasema Kijerumani, ambayo ni 600,000. Jichange we, soma kozi ya kwanza. Umeona, miezi miwili. Fanya mtihani, maliza. Ukimaliza kaa nyumbani, jichange we pole pole. Soma kozi ya pili ambayo ni A2. Kazana kwa nguvu zako zote, YouTube ipo, ingia, soma huko online huko, jaribu kuangalia watu wanaweza ukaona ongea nao. Kuna watu wengi wanafanya mazoezi ya kuongea na watu huko, utaongea nao kozi ya A2 utamaliza. Mungu akisaidia umemaliza, unakaa tena nyumbani hata kama miezi 3 sasa 4 5, unajichanga tena unarudi, kwa sababu ni kweli hii hela ni hela nyingi, 600,000. Unaona, siwezi sema kama ni hela ndogo, it's a lot of money, ni hela nyingi sana. Na hasa kwa watu wengi ambao nimeongea nao, ambia dada, mimi hela kweli sina, unaona, elimu sina na hela sina, nifanyeje? Nataka kuja Ujerumani. So kwa mimi binafsi naweza kushauri hii ndio njia pekee. Hata kama wewe ulishindwa kusoma kwa sababu labda kusoma unapenda au hata kama upendi, jitahidi kadhaa na piga huo buruza kama unataka kuja Ujerumani. Lakini kwa sababu zipo nchi nyingine ambazo zinaongea Kiingereza kama UK, Ireland, Australia, Canada, Marekani, wana huko ni Kiingereza. Lakini kwa nchi nyingi hizi, Italy wanaongea Kitaliano, Holland wanaongea Kidutch, hapo Ujerumani wanaongea Kijerumani, Poland wanaongea Kipolish, huko Scandinavia wanaongea lugha zao, sijui Denmark wanaongea Kidanish, Switzerland wanaongea Kiswiss, wapi huko nchi nyingine ipi? Norway wanaongea Kinorway, nchi gani nyingine? Austria wanaongea Wanaongea ki Hochdeutsch, wanaongea Kijerumani lakini sijui nafikiri tofauti kidogo, kinatofautiana kidogo na Kijerumani cha hapa, ila kidogo wanaelewana wenyewe, sijui sometime nafikiri ya. Yeah, so Italiano wanaongea Italian, Spain wanaongea Spanish. Yes guys, kwa hiyo ndio hivyo. Naona kwa hiyo nchi zote hapa Ulaya ukiacha UK na kama nilivyosema Ireland, zingine zote hizi kila nchi inaongea lugha yake official. English unaweza kupata mmoja mmoja anaongea, lakini sio lugha official. Vinaitakiwa ili mtu aweze kufanya kazi ya kujitolea. Kitu kikubwa kinachotakiwa cha kwanza lugha, kwa sababu utakiwa uongee na wale watu, lakini kitu cha pili utahitaji experience kiasi, kwa sababu wewe kama utataka kufanya kazi ya wazee, kulea wazee at least basi, na sio lazima kwamba huo umesomea udaktari, umesomea unesi, hapana. Unaweza hata kwenda Amana ukaomba, naombeni nifanye kazi ya kujitolea hapa, niwahudumie hapa wazee, kama huku nitakuja kunani kuhudumia wazee, niwahudumie hapa wagonjwa hospitali. Ukimaliza wanakuandikia pale kwamba huyu mtu amefanya mazoezi hapa, umeona experience, amefanya kazi ya kujitolea, umeona kuanzia muda huu mpaka muda huu hapa alikuwa anafanya shughuli hizi na hizi na hizi, basi cheti chako kama iko ukachukua ukaambatanisha pale kwamba mimi nishafanya hiki kitu, umeona. Au kama labda unataka kufanya chekechea, mambo ya chekechea, basi unaweza kuwa na cheti kama umesomea unaweka, kama hujasomea unaweza ukaomba, jamani, naombeni nije kufanya kazi ya kujitolea hapa chekechea zimejaa kibao Tanzania, naombeni nije kufanya kazi ya kujitolea. Ah, okay sawa, basi watakutrain wiki moja wiki mbili, kisha baada ya hapo unaweza ukafanya huko unasoma lugha yako, sababu lugha nafikiri mwisho saa 7 saa 8, sina uhakika. So unakuwa na muda mwingi bado. Huo muda wa jioni unaweza ukawa unaenda unafanya kazi zako za kujitolea tena kule, unajifunza ili ujifunze vile vitu, kusudi ukija huku sio una lugha yako lakini ujue hata uanzie wapi. Unaona? Yes guys. Hii guys, kwa hiyo kazi ya kujitolea vitu gani wao watakupa? Kitu cha kwanza watakachokupa, watakupa malazi, watatafuta wao, ila wewe kama una ndugu au una rafiki pia inaruhusiwa. Kama ni mfano kama mimi nipo hapa, alafu mtu anakuja hapa. So kama mimi nina chumba cha ziada cha free, naweza nikawaambia, au mtu anaweza kuambia jamani, naombeni kufanya kujitolea kwenu, lakini kuna mtu huyu hapa amekubali kwamba anaweza akanipa nafasi ya kukaa kwake. Kwa hiyo nakuwa wao, kwa sababu nilikuwa chekechea pale miezi mitatu iliyopita nilikuwa chekechea, nikawa nimeona wamebandika tangazo kwamba wanatafuta watu ili wawahosti watu wao wanakuja kufanya kazi ya kujitolea. Umeona? So nikaona so okay, kumbe ndivyo. Yes guys, kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo watakupa malazi, watakupa hela kidogo kwa ajili ya matumizi ambayo ni kwa ajili ya matumizi, lakini pia watakulipia health insurance yako ukiumwa. Yes, watakupa pia training. Yaani kila baada ya muda fulani wanaweza kukwambia nenda sehemu fulani, nenda ukasome, nenda muda fulani, labda kuna seminar huko, kuna seminar, ili waweze kukunoa kwenye hiyo idara. Sasa kitu gani kitafuatia baada ya wewe kumaliza hiyo kazi yako kujitolea mwaka mmoja, kwa sababu mkataba unakuwa ni mwaka mmoja. Baada ya ikishaisha mwaka mmoja, kitu gani kitafuatia? Je, utarudi Tanzania au utabakia Ujerumani au utakuwa moja kuisha? Kabla ule mwaka hujaisha, pale ndio muda wa wewe kujiandaa. It's either unaweza ukaomba kusomea ile kazi ambayo unafanyia kazi ya kujitolea, unaweza ukaomba usomee miaka 3 kwa huko wanaita Ausbildung. Kwa hiyo unaweza ukaomba usomee baada ya kufanya kazi ya kujitolea kwa mwaka mmoja, au unaweza ukaomba kazi moja kwa moja, kwa sababu kazi inawezekana kwa mmoja kazi yako kujitolea. Kitu kitakachofuatia ni kwamba either unaweza ukaomba usomee Ausbildung, yani usomee masomo ya ziada, masomo kwa muda wa miaka 3, au unaweza ukaomba kazi moja kwa moja. Lakini vitu ndio ufanye kabla ule mwaka wako mmoja hujaisha, labda uko bado mwezi wa 8 wa 9 pale, nafikiri wote mapema nafikiri, lakini huo ni muda mzuri, mwezi wa 7 wa 8 wa 9 washazoea na nini, unaona hapo ndipo unaomba aidha kazi hapo hapo, au kama utashindwa unaweza kuomba sehemu nyingine. Tayari una experience ya kutosha Ujerumani, una lugha ya Kijerumani, kwa hiyo elimu yako umeanza kuijenga msingi wake kuanzia Ujerumani, ambayo ni kitu very nice. Umeanza from the beginning kazi yako, kila kitu wakakuandalia mkataba wako, kila kitu wakimaliza. Kwa hiyo mwaka wako ukiisha tu, no, kabla hujaisha utatuma dokumenti zako za lugha na huo mkataba wako wa kazi kwenye wanaita Ausländerbehörde, sehemu wanashughulikia wahamiaji. Yes, wahamiaji hapo Ujerumani, utatuma kule. Kwa hiyo pale wanakupa visa sasa kwa ajili ya kufanya kazi, wanabadilisha visa yako kutoka ile ya kazi ya kujitolea mpaka kazi ya kawaida, au kazi ya kujitolea mpaka ya masomo. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Tofauti ni nini? Kama mtu akifanya kazi Bila kusomea Ausbildung, au mtu akifanya kazi bila kusomea na mtu akifanya kazi kusomea, tofauti ni mshahara. Kama hujasomea ukaamua tu nifanye kazi, mshahara utakuwa mdogo tofauti na ule mwenzio atakayesema asomee miaka 3. Lakini sio watu wote tuna vichwa vya kusomea vitu vya tena kwa Kijerumani, sio wote tuna vichwa. Ndio maana unaweza ukaamua tu bwana, acha mimi nifanye hii kazi tu bila kuisomea. Kwa hiyo from there, kutoka hapo ukishaanza kufanya kazi yako, ukishapewa tu ile sasa, umeshatuma maombi yako kule kwa ajili sasa kuomba kibali cha kufanya kazi. Ukishapata kibali chako cha kuomba cha kufanya kazi, cha kuishi hapa, mkataba wako wa kazi unao, you are good to go my dear. So hivyo ndivyo unavyoweza kuhamia Ujerumani kwa kutumia kama huna elimu yoyote.